What an exciting day for our Sunday school kids. Today, they got the chance to share God's love live on radio. From Bible verses to joyful songs, their voices reminded us that indeed, let the little children come to Him. We are so proud of our youngsters for spreading faith and joy across the airwaves.
Leo hii nitakuwa nikiweza kukuambia ama watoto wao wenyewe watakuwa wakiweza kutuambia na watoto wa kanisa gani ambao leo hii ndio watakuwa wakitupambia kipindi chetu cha watoto. Alafu watoto hawa wakimaliza, nitakuwa nikikwambia watoto wa Jumapili, Jumamosi ijayo ni kina nani watakuwa wakikuja. So hivyo basi usikuwe na wasiwasi wowote, na endapo mwalimu wa Sunday School nasikia ujumbe huu, ikiwa ungependelea watoto wako wafike katika studio hizi za Mvita FM, ni rahisi sana, tutembelee pale kwenye Facebook at Mvita 106.2 FM na tutakuwa tukisoma rafa yako na tuweze kukujibu mara moja. Haya basi, wacha moja kwa moja twende kwa watoto hawa. Haya basi watoto, watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Good afternoon.
Good afternoon.
Ah, fine afternoon. Ah. Good evening.
Good morning, sir.
Good night.
Good morning, sir.
Bado kuna wengine walikuwa wameshaniambia good afternoon. Sasa ni afternoon. Sasa mmetoka tu kukunywa chai jameni. Afternoon hata hatujakula lunch. Ama nani ashakula lunch hapa? Hey, si mmeamka sasa hii, si ndio?
Ndio.
Mbona mnaniambia good afternoon? Nani amesema good afternoon? Hebu mtaje, mtaje, mtaje nani?
Favor.
Ah, nani?
Favor.
Favor tini wewe.
Pressure.
Ah, unajua sister yangu anaitwanga Favor. Sasa sijui yeye pia inaweza kuwa alisema good afternoon. Ah, Favor, Favor nyosha mkono Favor. Favor. Favor, hebu tumpigie Favor makofi. Naye anaweza niambia kwa nini tunampigia Favor makofi? Naweza niambia nani? Nani anaweza niambia? Favor ni mtoto mzuri kwa sababu gani? Nimeuliza nani amesema good afternoon, alafu akanyosha mkono akasema ni yeye. Tupigeni makofi, hajadanganya, hajadanganya. Sasa mnafaa mkuwe watoto wazuri kama Favor, msio mnadanganya, si ni sawa?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Usiwe unadanganya. Unajua kudanganya ni dhambi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna wengine hapo huwa wanadanganya wenzao mpaka mwenzao akimuuliza umekaa tu. Tunakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa kuna mchezo ambao tulikuwa tunacheza, ukikaa kwa desk hivi unasikia mtu anakuja anakupiga kibara, alafu anakuuliza nani huyu? Shake shake, ilikuwa ni hiyo mchezo. Alafu ukakiuliza nani amekupiga? Si mimi, si mimi. Alafu watu wanasema ni Favor, ni Favor. Karibuni sana watoto wazuri, karibuni sana. Haya, ni watoto wa kanisa gani?
Living Jesus Power Ministry.
Wow, chini ya mchungaji yupi?
Reverend David Kisochi.
Asante sana. Haya msikilizaji, vile ambavyo umeweza kusikiliza ni watoto wa kanisa la Living
Jesus Power Ministry.
eneo la wapi? Magongo ni Bokole ama ni wapi?
Magongo.
Nakumbuka ilikuwa Bokole, ndivyo?
Ndio.
Aha, asanteni sana wasikilizaji wetu wa Bokole, asanteni sana. Haya, sasa tunataka kwenda kuanza na tunataka mtoto mmoja atatufungulia kwa maombi, na akitufungulia kwa maombi, baada ya hapo tutakuwa tukienda mapumziko mafupi, na tukirudi sasa tutakuwa tukiweza kuingia katika memory verse na nyimbo, alafu pia tutakuwa tukipokea simu yako na ujumbe wako msikilizaji. Haya. Nani leo atatuombea? Nani atafungulia kwa maombi? Karibia kipaza sauti hapo. Mambo.
Poa.
Onyesha kidogo. Mumefunga shule?
Ndiyo.
Nawauliza nyote, mumefunga shule?
Ndio.
Jameni, mumefunga?
Ndio.
Nani hajafunga shule? Nani hajafunga shule? Favor, mmefunga shule?
Ndio.
Hey, Favor, wow. Haya. So, naomba ujitambulishe, what is your name, uko grade gani, alafu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith Mumbe, niko katika darasa la 5.
Amen.
Shule letu linaitwa Kambugu Academy.
Inaitwa?
Kambugi Academy.
Kambugi. Hiyo iko wapi hiyo?
Iko Bokole.
Oh, Bokole. Aha, haya. So naomba utuombee mtoto mzuri alafu tuanze tuendelee.
Tuamini na tuombe. Yesu Baba, mbingu na nchi na kwako tusema na asante, tuko mahali hapa Yesu, umetufikisha mahali hapa si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wako Yesu. Ingekuwa si wewe hatungeweza kufika hapa. Umetufikisha hapa mabarabarani Yesu, umetusaidia Yesu, umetuepusha na wagonjwa Yesu, na ajali Yesu, ni uwezo wako Yesu, bali si kwa uwezo wa mtu yeyote Yesu. Umetufikisha mahali hapa Yesu, hata tumetoka manyumbani Yesu, umetufikisha mahali hapa Yesu, si kwa uwezo wa mwanadamu Yesu, bali ni kwa uwezo wako Yesu, na katika jina la Yesu Kristo naomba kwa amen.
Wow, tupigeni makofi. Wow, asante sana, asante sana. Sasa nyinyi niwaulize swali. Niwaulize swali.
Ndio.
Niwaulize swali.
Ndio.
Haya, mulifunga lini shule?
Tuesday.
Wangapi walifunga Monday kama sisi? Wangapi walifunga Sunday? Kwani nyinyi shuleni hamfungi Sunday? Kwa nini? Eh? Oh, haya ni sawa. Asante sana. Msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, na tukirudi tutarudi na mengi zaidi. Ni Mvita FM 106.2. Wacha tuendelee maana muda unazidi kuyoyoma. Ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho katika kipindi hiki chetu cha watoto. Haya basi watoto Watoto Ni watoto wa kanisa gani?
Living Jesus Power Ministry.
Wow, chini ya mchungaji yupi? Haya, okay. Kwa sasa tunaingia ndani ya memory verse. Haya, memory verse, tupate memory verse kama 6 ama 5, alafu tutaingia, tutakuwa tukisonga mbele. Haya, wewe ukitaka kusema memory verse unakuja tu unasema, alafu tutaendelea. Praise God.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Karen. I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Thank you.
Wow. Pigeni makofi. Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Precious. I have memory verse from the
Kama ni kafupi unafikisha hii.
I have a memory verse from the book of Psalms 19 verse 13. It says, you created every part of me. You put me together in my mother's womb. Thank you.
Wow, tupigeni makofi. Next.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Praise. I have a memory verse from the book of John chapter 5 verse 19. It says, just as the Father has loved me, I have loved you. Now remain in my love. Thank you.
Wow.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Joseph Mambira. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 4 verse 4. It says, man does not live by bread alone, but in every word removing from the mouth of God. Thank you. Amen.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mokoka, nampenda Yesu, nina memory verse. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali akuwe na uzima wa milele.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Mark. I'm from Living Jesus Power and the Reverend Church. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 6. It says, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Thank you. Amen.
Uh-huh.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Yes, amen.
Amen.
My name is Joshua Gabriel. I have a memory verse from the book of 1 Peter chapter 1 verse 25. It says, the word of the Lord remains forever. Amen.
Amen.
Haya, tupate wawili wa mwisho then tumalize kama kumesalia.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Alf and I have a memory verse from the book of Matthew chapter 9 verse 29. It says, because of our faith it will happen. Thank you.
Amen. Next.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
My name is Maurice and I have a memory verse from the book of Romans chapter 8 verse 31.
It says, "What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us?"
Amen. Amen.
Wow, thank you so much. Haya watoto. Haya, msikilizaji, umesikia jinsi memory verse hizo zimesemwa jamani. Hawa watoto wamejaa na memory verse kama zote, lakini kwa sababu ya muda, wacha sasa twende katika sehemu kitengo kingine ambacho tutakuwa tukipata testimony. Nani kuna ushuhuda watu kama wawili, alafu tumalize. Ehe, wacha tumsikilize huyo. Mambo.
Poa.
Ehe, wewe una ushuhuda gani? Una ushuhuda gani?
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Karen and I have a testimony. Namshukuru Mungu kwa kunilinda, kwa kuniepusha katika magonjwa na amenilinda katika barabara na sasa tumefika salama. Pia namshukuru Mungu kwa uhai wa bure. Kuna watu wengine hawana uhai lakini mimi niko na uhai. Asante.
Amen. Barikiwa sana. Acha tupate mwingine wa mwisho. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Praise, niko na ushuhuda.
Ehe.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu babangu alikuwa mgonjwa na sasa amepona. Naomba chochote.
Amen. Mungu amlinde babu yako. Amen. Haya watoto. Haya, msikilizaji, ni saa 3:26 jamani. Naona muda unazidi kuyoyoma. Asante. Haya, kwa sasa wacha tupate nyimbo kama mbili tatu, alafu tena tukimaliza tutaenda mapumziko mengine, alafu tutakuwa tukiendelea kupitia hapo. Haya, wacha tupate nyimbo mbili tatu, alafu tutakuwa tukiendelea hapo. Mambo.
Poa.
Waitwa nani?
Jina yangu ni David Mwando.
Eti nani?
David Mwando.
David. Sisi ni tunafanana majina. Hey, hadi pasta wenu. Yui. Haya. Haya, so unatuimbia wimbo gani?
Yende wapi injili yo?
Yende mbele.
Yende wapi injili ya Yesu?
Yende mbele.
Yende wapi injili yo?
Yende mbele.
Yende wapi injili ya Yesu?
Yende mbele.
Ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele.
Yabariki injili yo.
Yabariki.
Yabariki injili ya Yesu.
Yabariki.
Yabariki injili yo.
Yabariki.
Yabariki injili ya Yesu.
Yabariki.
Ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele.
Ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, jiepushe, itakusababisha usiweze kumwona Mungu. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, jiepushe, itakusababisha usiweze kumwona Mungu. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, jiepushe, itakusababisha usiweze kumwona Mungu. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, jiepushe, itakusababisha usiweze kumwona Mungu. Maringo yako dada hayatakikani, urembo wako ndugu hautakikani, anaangalia moyo. Yesu anaangalia moyo. Yesu, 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 Yesu Bwana anauangalia moyo wako jinsi ulivyo. Yesu, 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 Yesu Bwana anauangalia moyo wako jinsi ulivyo. Maringo yako dada hayatakikani, urembo wako ndugu hautakikani, angalia moyo. Angalia moyo.
Maringo yako dada, urembo wako ndugu. Jamani, sijasikia hivyo lakini nimeipenda sana. Hebu turudie tena, maringo yako dada, urembo wako ndugu. Endelea, endelea. Ehe. Anza, endelea, endelea hapo kwa maringo yako dada, naangalia moyo.
Maringo yako dada hayatakikani, urembo wako ndugu hautakikani, anaangalia moyo.